Afford pesa ya sherehe. Unajua ukiguza pesa ya Kenya ya sherehe umemguza mahali. And the bigger picture is that people are not affording to get three meals. So what we have in Kenya is manufactured poverty. But let's continue fighting on. And I always keep reminding you that whatever they are trying to implement in Kenya, they have already implemented in other countries. It's only that Kenya, we are awoke and we are alert and we are fighting for our rights. Mimi ningependa tu keep making on the noise, tupige kelele hadi the international platform iwafikie. Let's keep on pushing for the hashtags. We have a bigger monster. We are fighting from different fronts. Na mimi swali ni, is this squad yenye ina abduct na inaua Kenyans, is it constitutional? Is this squad, hii squad yenye imeformiwa, does it fall under the police? Who's directing? Who's calling the shots? So guys, those are my questions. Let's just keep on pushing, and I rest my case for tonight. But ukisikia umechoka, just take a break, 2 days, come back, re-energize. But we need everybody in this. And the last thing I would like to say is that let's support Team Morara, because I said we need political solutions for political problems. Mkumbuke, the reason why these people are passing bills in parliament is because wako two factions and they are able to do what we need. And we need to have another voice for the youths. We might not take all the seats in parliament by 2027, but we need a representation. We need a neutral team on that parliament. So let's support Morara, Team Inject. Lakini me have a message for Team Inject. Mambo yenu inaenda polepole and you have slowed down the movement. Mambo ya Inject Party, nobody is making progress on it. So Team Inject kuna kazi hapo. And Morara kwa ile kitu tulimjua, let him keep injecting. Hata kama atakuwa na sneak peke yake, message imfikie. Vampire Diaries inahitaji kuendelea because I believe all these projects that are in the country zikiendelea, Kenya we might be a first world country, of which me, to hell with these ratings. Hizi ratings za sijui, oh, we are the best in Africa. No, let to hell with those ratings. Those ratings that we are given by the international media helps to create a narrative about our country, Kenya. You cannot be telling us that we are doing the best in this and yet wananchi kwa ground ndo wanajua. You are telling us that you are the best in this, but at the same time it's not translating to what is happening with the ground. You are telling us you have the best economy, I don't know, in East and Central Africa, but it's not translating to the ground. So to hell with those ratings. Let's fight for Kenya. Let's be patriotic and let's focus and find a way forward. Yeah, those are my sentiments for tonight, and I rest my case.
Abshir, leo ni makofi tu. Hebu ingia alafu nipatie ama acha nianze na Jimmy. Jimmy umemaliza msheveve.
Leo ni makofi makofi.
Eh, niko karibu kufunga, niko na dakika 5.
By the way, bana naona umechoka haki ya Mungu. Hii jamaa lazima tumtafutie sasa Ruto, lazima tumtafutie Alshababu ya kulipua, hakuna kia zingine sasa. Hii mali imefika sasa, tunatafuta Alshababu wakuje waingie walipue hiyo kitu, hakuna kitu kingine tunaweza fanya sasa. Hii mambo hii jamaa, haki ya Mungu, hii nchi mimi naogopa hii nchi tu, hata sisi hii nchi mimi naona venye tu, hata mimi sijui, haki ya Mungu, nikiangalia vitu tunaona tu hiyo nchi yetu itaanguka kama hatutatokelezea bro bana. Sijaiona unpopular president Kenya, yani hata Uhuru na hiyo ulevi yake na kila kitu, at least uzuri alikuwa anasikiza ground na watu at least. Hata kuna hiyo time ya COVID nilikuwa naona watu walikuwa wanataka kuongeza ushuru, akasema wacha watu kidogo at least. Lakini huyu jamaa hata ile huruma tu hata hakuna, ni kujipiga tu kifua, hataki kusikiza. Sasa sijui hata hii nchi sasa hakuna kitu inaendelea bro. Education system ndio inaenda chini, vijana hawana kazi.
Afya ndio hiyo imeharibika. Sijui sasa, sijui hata bros. Mimi hata naangalia tu nashindwa hii ni we saying the same thing over and over, eh? Mpaka inachokesha akili, and it's so sad that hata saa hii haki ya Mungu, saa hii hata venye nilikuwa nakula hapo kwa hiyo restaurant, nimepatana na kijana Mkisii, alikuwa ananiambia, "Bro, huyu jamaa anaharibu nchi."
Mimi hata nimetoka sasa.
Yaani kila mtu, hata mpaka Amerika, mtu mkionana tu wanalia tu, yaani mpaka Wakenya tu, kila mtu. Mimi sijui bro, sijui.
I'm sure,
Hii mahali imefika, hata mimi nimeshangaa, haki ya Mungu. Hata biashara zile kidogo kidogo unaweka nyumbani, at least tunasema urudi the next 2-3 years zikuwe mzuri, ndio zinaharibika. Sasa sijui Ruto, alafu anatuambia tuende nje. Nje unafanya nini? Tujenge Amerika. Kama mimi nakatwa every 2 weeks almost $500, unaona, every 2 weeks. Sasa badala nini? Na by the way, hii watu wanapelekwa Gulf. Gulf unajua kunanga taxes, lakini mimi kenye venye naona hii venye wanasukuma, mimi naona ni kama Ruto aliongea na hii serikali ya Qatar, kuna deal wamefanya na wao, unaona, tutaleta watu tupatie pesa.
Hiyo ni scam. Hakuna government inaweza kuwa na bilateral agreement na ikose kukuja public.
Kuna deal Qatar na hizi manini Gulf countries kunanga tax, but venye mi naona ni kama yani Wakenya kama walikuwa wanasema nurses wanalipwa 170, ni kama 30,000 Ruto watakula, na hiyo pesa hautaona, si hata pesa itakuja kwa nchi. So wamefanya biashara watu, hiyo ni human trafficking bro. President kama okay, Ruto ulisema Ruto wakati alikuwa na campaign alisema hatuwezi kopesha pesa kupeleka nchi. Hata juzi, you know the thing is this guy is like sometimes he's not hearing what he's saying. I don't know kama mmenotice hiyo kitu. Juzi juzi alikuwa amesema Kenya will be built by Kenyans, by our taxes, not by collecting debts or the borrowing. Alafu the same week aliborrow 139 billion, mpaka IMF wakasema aliborrow kutoka nini UAE. Unaona? Alafu anakuambia we will not borrow. Sasa hii mambo gani bro? Hii ni story gani yani? Who are we dealing with?
but I'm sure si huyo ni muongo na unajua vizuri sana muongo.
Si hata muongo, hapana, hata hii si uongo. Hii ni uongo, hata si hata hii uongo imepita uongo, hii ni kitu kingine. Tunataka kubadilisha. Unajua hiyo, unadhani hiyo ni uongo? Mtu anakuambia alicampaign akasema, "Oh, mimi ni bottom up," sawa.
We, ni nini mtu akidanganywa apite uongo, hiyo ingine inakuanga nini?
But I'm sure, wait, I'm sure kama uko States, do to join.
Haki ya Mungu hii, we need to look for another term. This guy is like, I don't know. Haki ya Mungu, sometimes naangalia Ruto nasema huyu jamaa hajie.
I'm sure kama
Huyo ni mzee wa kupanga.
Unajua mimi walai, by the way, sijui kama mna notice Ruto. Mimi jamaa naangalia sometimes nasema this guy is not even normal. Haki ya Mungu. Juu how will you, ile campaign hata nimeelewa ilikuwa uongo, sawa. Why will you come in the same week in front of the cameras useme Kenya hatuta borrow, tuta tax watu, sawa, utu tax. Alafu why are you going to borrow the following day, the same week? Hiyo ni wazimu bwana.
He's a liar, but I'm sure kama nini si tu join kwa hii nini movement ya diaspora tuko nayo ndio tujipange, alafu tusupport watu home wafanye hii kitu.
By the way, huyu jamaa alinivite lazima mimi na supportingi Dawaka anijua na nitatumania namba yake nini, lazima nitaingia.
Jimmy, kuna movement tuko nayo,
Ndio nataka kumwambia huyu Abashao, yeye ana support Dawa, but I support hii movement ya Morara, and
but
Morara na support bro, Morara na support.
that's where we need you from Minnesota. Dawa, naelewa
see, the thing is we need to work together.
Jimmy unasemaje?
Wanaweza support the work. Pia mi support the work.
Si tunawekanga ile namba ya 0728, si tunatumanga hiyo namba pesa ama kuna namba ingine?
Ndio tunasema Bashir, tunataka wewe
What
Ehe.
utuletee watu wako kutoka Minnesota,
yes.
Aha.
utuletee kwa nini? Kwa Morara. That is the whole point we are trying to say. We are not going to win by your support only. We need your eh?
By the way, Kwanza watu wao ndio wamejaa hii Minnesota. Niko na vijana wengi.
Ndio hiyo, ndio hiyo tunasema sasa, wacha hao vijana wao.
By the way, kuna Wakisii na wajua wengi by.
Ngoja ngoja, Bashi, Wakisii yes, tuko nao. Watu hatuko nao Ni Wasomalia ambao wewe ndio una control ya watu. Why can't you bring those people to Morara in the diaspora? Why don't you bring them into this group that tuko? Because we know you can do it.
And then And then we can also
Sawa sawa, lazima nitafute watu sasa ni organize.
No, I need to add you, Beth.
Watafute and then Yes.
Beth, before hata mwambie, I need to Bashir, Al Bashir, nataka nikuongeze kwa hii group yetu ya hapa diaspora, then uingize hao Wakisii wote na Wasomalia from Minnesota. That's what we want from you. Hiyo ndo tunahitaji. That is all why we want you. We want you to bring those people wao wote.
Unajua kabla hata sijaingiza lazima uongee na watu.
Si ndio hiyo?
Ufanya kikao wakubali.
Sasa ndio, si ndio hiyo? Ndio hiyo tunataka ufanye. Eh? Ndio tunataka ufanye, uinject pole pole, uingize moja moja.
Sawa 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 sawa.
Beth, nimekulegesha.
Sawa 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 sawa. Sawa sawa.
Au umesema na mmeagree, ni hiyo tu.
Eh, hiyo nimekubali. Hiyo yenyewe by the way, that's a good initiative. Hiyo nitajaribu.
Nimejaribu kukuleta lakini umenikalia mgumu sana. Lakini ile siku ilikuwa topic ingine. Sasa na kuhitaji and I think nimejaribu, uko na namba yangu hapo, nimepeana so many times na kutumia saa hizi, kwa hiyo na kutumia.
Mimi sina namba yako. Mimi sina namba yako. Sawa.
So Albert,
Uko wapi? Uko state gani?
Mimi niko Texas,
Texas, eh?
niko Texas.
Oh, sawa.
Jera, Jera, how are you?
Yes, I'm good, Dawak.
Mimi niko hapa na nimepiga masaa mingi sana lakini nimeona mumekuja
Wewe lala lala Dawaka, na naona umechoka, hata sauti yako imepotea, hauna energy sasa hivi.
na Dabi.
Eh, kwani Dawaka ulikuwa wapi?
Eh.
Wewe ndio ulikuwa wapi? Umekuja saa hii Dawaka? Hebu sema tu kweli.
Nimekuwa hapa ile nilifungua ile saa 2.
Umekuwa? Sijasikia sauti yako.
Nilifungua ile saa 2.
No, saa 2 nilikuwa.
Dawaka amekuwa kutoka saa 2 hapo mpaka saa hii.
Saa 2 nilikuwa.
Nyinyi hebu mwacheni
Dawak amekuwa hapa throughout.
Haki ya Mungu.
Na by the way, tusupport huyo kijana bana, msupport huyo kijana.
Bless this boy.
Huyu kijana amejitoa kwa hali na mali na mpaka
Yes.
Ni kweli.
anaweka time. Haki ya Mungu anasaidia sana.
Ni kweli. Ni kweli. Ni
awe
Eh, bana
kweli by the way.
politician.
tuwe mkuwe mnatumatuma kitu.
Ai, Dawak ni mtu
Ah, watu
Nataka itulie.
wangu.
Bashiri kuanzia saa 2 hata maji ya 100 hawajatuma hawa.
Ai, ai, hapana, haiwezi kuwa hivyo, haiwezi kuwa hivyo. By the way, Dawak, mbona sijaona Travel na siku hizi ameenda wapi?
Nani?
Travel Nurse. Yule mama Oni
Eh, sijui amepita hapa siku kama 2 zimepita. Travel Queen ako tu.
hapo eh?
I think amekuwa busy. Sijui alikuwa wapi, but I think utamuona tu.
Oh. Najua Amerika pia ni mahali ya sheitani, unakuwa busy kama kitu kingine.
Jera.
Dawak,
Eh, amesema ako busy. Yes, Jimmy.
kuna show ulileta hapa ya Wasomali bwana. Albashir walituleta mbio bwana, hata hatungeweza kuongea. I'm sorry, sitaki, hapana, Bashir, sitaki kuianzisha, lakini yani mpaka mkaniamsha bwana 3 in the
Ile ya anzisha hakuna ile.
Dawaka, Dawaka, Dawaka,
morning.
Eh,
we Dawaka, Dawaka.
Hiyo ni lazima lazima.
Ngai.
Ni nani ameandika hapa chini huyo politican?
Pole.
Nani ameandika Morara must go? Nani mjinga gani? Ni umbwa gani?
Hiyo ndio wacha waongee.
Hata usijali Dawak.
Akukozangi kashetani kamoja, akukozangi kashetani kamoja kanapitanga.
Eh, basi hawa ndio wanatupatia energy Dawak, mwambie.
Shetani hatukosangi.
Eh, wacha waandike hiyo.
Lakini by the way, haki ya Mungu, Dawak, hata si mambo na sheitani. Kuna watu wengi ex wanatupiga bana, wanampiga Morara. Kwanza mimi naona watu wakubwa kubwa tena, sijui ni fitina, sijui ni jealousy, sijui ni
Lakini nimesema ni wivu, ni wivu.
Mimi
hasidi, sijui ni nini.
Wakenya ni waasidi, Wakenya wanakuwa
mimi hawa watu mimi wanikosi.
Wanatafuta followers, wanatafuta followers.
na hiyo roho ya uasidi. Na hiyo ni alafu pia unajua ni watu wenyewe wanalipwa na X. Unajua ile mshahara ya reactions na insights za Twitter.
Yes.
So Elon Musk anawalipa. So wanajua wakiattack Morara nini zao ziko na insights ziko juu.
Yeah.
Jere, hebu ingia alafu tupee Dabi mic dakika moja moja, mimi nikalale bana.
Yeah, mi niko tu na mambo mawili tu ndio mimi naona kwa saa hii. Huyu jamaa wenyu huyu anaitwa William Ruto anafanya hizi vitu zote kwa sababu anajua si Wakenya walimweka kwa hiyo kiti. So he's doing everything. He doesn't care what you say. He doesn't care your reaction. Anaweza waua, wa abduct, afanye chochote.
Sio nyinyi ndio mlimweka kwa hiyo kiti. Hiyo ndio kitu anajua. So he is there to serve wale watu walimweka kwa kiti. So anaweza plunder,
Wewe umeongea wewe
anaweza plunder hii Kenya vile anataka. He doesn't care.
Jera,
Yes.
umeongea kitu cha maana hiyo, kila mtu, watu wengi kama hawajui ni kweli, kwa sababu kama angekuwa hakuwekwa na Mwamerika ama na mtu yoyote ambaye ana interest kama kina Bill Gates, ingekuwa size ICC ama nchi zingine zimetokea, lakini wote wamenyamaza. Na ukisikia pake UN wanataka kuileta Kenya headquarter, wao wana have interest with the minerals there, na sahihi kwa sababu wao watu wametolewa West sahihi, kwa jicho lao liko hapo Kenya. That's why hawaongei lolote. Mtauana, mtafanya nini? Ikizidi sana, mtaambua Kenya pia Malaysia imeanza kupigana vita wenyewe kwa wenyewe, na hakuna mtu, itakuwa ni wao wametrain watu, tunapigana, wao wanachukua kile wanachukua. Hiyo ndo ambalo liko sahihi.
Basi umepata point yangu. Hata kwa saa hii amejiset. Saa hii hata anajaribu tu kuwachokora mlete fujo kidogo basi, na anajitangaza.
Hiyo iko wazi hiyo, na kama watu hawajajua hiyo iko wazi. Nafikiri mwezi wa ngapi, wa nane, wa tisa, nishawahi kuongea mimi, lakini watu wakasema kweli, lakini huwa sisi wa Kenya tunaongea na tunasahau haraka. Na hii mketi mkubali msikubali, hebu angalieni Kenya, kuna jeshi la Mwamerika, kuna jeshi la Mwingereza, wana train huko. Kwani hakuna nchi nyingine kwenda kutrain mpaka watrain hapo nyumbani? Mara unasikia msitu umeungua, mvua hakuna, na huku kwao huwezi kupata msitu umeungua, huwezi kupata nini, lakini wao wanataka watu kontroli kama walivyosema, kama vile alivyosema South Africa, au wenyewe washatangaza kwamba kama Kenya haiwezi kujisimamia wenyewe mpaka kutoke nchi iende Kenya.
Hapo man, 30 seconds urudishe microphone kwa mwingine amalizie.
Okay, kama Kenya haiwezi kujisimamia wenyewe mpaka kutoke shirika Ulaya, Amerika liende likaachilia watu visima, hiyo ni nchi lazima sisi tuende tukasimamie tukontrol wenyewe vile tunavyotaka.
Mbaya.
Sasa sisi wenyewe kuna ndio hivyo.
Thank you. Jera, piga piga malize.
Yes. Yeah, nilikuwa tunasema huyu jamaa ajali. Na sasa shida ambayo iko upande ya kwetu, kuna watu wengine wako comfortable. Tuko na karibu group tatu. Group ya kwanza ile ina react, kuna group ya pili inasikiliza tu kujua mambo inaenda aje, kunaenda aje, lakini hawako tayari kuchukua hatua yoyote. They are just there. Then kuna ile group yenye yani haina copy, hao wako tu, maisha ni maisha, bora hawa kule wa maisha iendelee hao. So hizi group mbili za nyuma hizi ndio zinafanya tuko katika hii hali, yani Kenya hakuna sasa, hakuna chenye tunaweza fanya. Utapata ile group inataka kureact, inajua nini chenye kinaendelea, Kenya inaumia kiaje, tunatakana at least tufanye kitu. Ndio sasa hii kama hii group yetu hii, na sasa sisi ni wachache, lakini ile group, hiyo group ya pili ambayo okay, inajua mambo ni mbaya, lakini haiko tayari kufanya chochote, au ni kama middle class, na kuna wengine pia wako tu kwa low class, lakini hawako tayari kufanya chochote. Then kuna wale hawana copy, wanaona maisha ni kama kawaida, sasa hii maisha ni mbaya. Hizo group mbili ndio zinatuumiza, na hizo ndio zinataka sasa civic education. Hizo group mbili tuwa stir up, tuwachochee wakuje watujoin.
Good. Thank you. Thank you, Jera. Na usikumbuke tuko na tournament ya Trans Nzoia.
Yes, hiyo niko na I'm working on it.
Na uhakikishe Dabe amekuwa kwa mpango. Dabe, how are you? Umepotea sana.
Niko poa sana, mkoaje?
You're doing well. Tuambie.
Poa poa.
Aha. Niko na story mingi sana. Nimejam, nimejamuka, I don't know. Now here's one thing.
One minute. Mia vizuri.
Usinifinye sana mzee.
Wacha nikuongezea 50 seconds basi. 1 minute 50 seconds.
Unajua vijana analala bana, ni almost 3 am kwenu, si ndio?
So this is the thing. Yes.
Ni almost.
Najua tunamfinya usingizi inapotea. Na usingizi ikipotea,
Bana, hii jamaa bana, wacha aende alale, atakuja hata asubuhi.
usingizi ikipotea, I do understand.
Wacha tusikie Dabe venye anasema.
So this is the thing, yani nilikuwa nasema hivi. One thing, now nataka ni comment on what's happening as in currently. And one thing nataka kuweka watu on the light ni ati As in Kenya right now ni kitchen. Ishakuwa kitchen ya elites. Najua way before the 22 election, we used to speak about people called deep states. Au walikuwa mafia from Kiambus and others local deep states. Right now, one thing nataka mjue, tumeshift from the local deep states to the global deep states. Na the global deep state niliongea hapo sometime back again. We speak of Bill Gates being the among the global deep state in Kenya. We speak of the US ambassador, huyu mama mzee Brown, una another deep state who wana control right now Kenya, and so many of them. Najaribu kuconnect whatever is happening right now in Kenya. If you look at all the things, laws, bills and everything zimekuwa kwa parliament for the past 2 years zenye zina concern mambo na ukulima and everything, they are all linked to Bill Gates, na hiyo already mnajua, and it's very easy to know that. So that's number one. When you look at about what's happening in the US right now, about election, about kupigana kwa Israel and everything, and opening of new offices in Kenya, there's a new shift. Now Kenya is being made a kitchen to plan and execute everything they want, either to Nigeria, either to Uganda, either to Tanzania, South Africa, either to the Middle East and everything. Like Kenya is being used as a kitchen. Huku ndo vitu zinapigiwa hesabu. And the owners of all those plans and everything, now ndo wana control Kenya as per now. So Ruto, after Gen Z, alirealize one thing. Hii imeenda. He would be elected. And that's why mnaona hata sahi hashughuliki. The guy is just existing. Nothing is happening. Hakuna maendeleo, like you don't care about the SHIF and everything. And kama kuna story na maSHIF na vitu kama hizo, ana champion what deep state wanamwambia. SHIF mnajua ni pesa stories na Adani, Safaricom. So it's just if you have money, come tupige deal, nikuuzie share fulani ya health ya Kenya, tukule pesa tugawane. Unataka airport? Okay, sawa, nipe hii, nikupe hii, tugawane. So what we are experiencing right now, it's a kitchen. People are cooking to get money. Hakuna mahali mwananchi wa kawaida anashughulikiwa, and that's what happening. Ruto ashajua one thing, there is no election atavotiwa. He knows that, and now he's using the deep state to rule. So we are
Hapana, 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 bro, wacha nikukata hapa kidogo. Ruto hata before na nakupatia najua kidogo tu, lakini nini, Ruto hata before 20 2024 protest, Ruto hakuwa na plan na hakuwa anafanya kitu yote.
niko na 1 minute, bro, niko na 1 minute.
Na Ruto usi underestimate, usiseme ati Ruto hatachaguliwa. Ruto ndo ako na plan ya kuiba, bro. So usifanye watu walale. That is misleading a little bit.
No, ndugu, kidogo I think umenichanganya kidogo because ukisema kuchaguliwa na kuiba, hizo ni vitu mbili tatu. Nimesema Ruto hatachaguliwa and umenisupport. So ataiba. So you're supporting me, brother. So the thing is, let me continue. So what Ruto amekuja kurealize that no election atachaguliwa. So the best way to use is use money and power and elite and police and DCIs and stuff. And that's what the guy is using right now. Sahi ako relaxed akijua kila elite in Kenya ako kwa kitchen, they are cooking and eating. One example ni akina Rao wanakula. Kuna the ambassador anakula. Kuna Bill Gates amekula. And one thing you should understand, by the one thing, nataka muangalie like the current happening. Bill Gates wamepewa diplomatic immunity, like immune in Kenya. What diplomatic immunity in Kenya it means, inamaanisha those guys, no one can come and arrest them in Kenya. They can do whatever thing in a plan and lipua whichever thing they want to plan, na no one can come and arrest them in Kenya. Mnafaa kujua hivyo. Okay? JP Morgan imepewa branch in Kenya. JP Morgan is one of the biggest bank in the world and they are involved in so many scandal, theft, corruption and vitu mingi sana zina like pesa kuzurudishwa ya ukora. Na wamepewa nini in Kenya? Na wamesemekana they will be controlling East Africa. Like that's not true. They are being used to control money here so that it can be taken anywhere. Which, like just now I'm in the kitchen. Wameleta bank, wameleta elite, wameleta everything in this Kenya right now. So the guy is just relaxed because he knows Atatumia polisi and he is currently using the same same police. So even in the next election, if you are not careful, these guys, hakuna election ita happen. Ita happen but itakuwa tu for formalities, the same way you have been doing public participation. Ile tu jaba tu mnakuja mnatuambia okay sawa wamesign, hiyo ndio imepita. The same same thing is planned to do in election. Mwamke asubuhi mvote, but hakuna mahali vote zinaenda. The guy will go ahead and steal and still use the police. So guys, let's be careful. Msingoje huyu jamaa afike like the next election. This guy is dangerous.
Good.
Dangerous.
Acha tukanyage.
100% dangerous. So I'm hoping Let nimalizie.
Jimmy. Yes.
I'm hoping Trump, okay, wenye wako US sijui, but I'm just hoping Trump akishinda, maybe so like watu wengi wako huku wale ma deep state wa from the West, they'll be recalled. I don't know, one of them being huyo mama. I really hate huyo mama, by the Thank you, thank you. Poleni.
Good. Thank you, Dabi na Jera. Leo umekuja kama mapacha. Sasa I'm just same guy. Nataka kusema nini?
Enda Dawak, enda ulale bro, funga, nasikia uko na usingizi.
Nitaenda Nitaenda, waacha nisikie na I'm just one guy, one minute.
Hata nakuhurumia bwana.
Aseme chenye anasema.
Hi.
Yes, hi.
Sorry, I'm on the train coming home. If you want Ruto to leave, kill the economy. Kill the economy before he kills it. Stop working. Pull your money out of the banks. Burn his lands.
Wakenya hawana kitu.
Burn his houses. Burn his hotels. Because if right now he's losing nothing. He has nothing to lose. Why will he stop if he has nothing to lose? Give him something to lose. Money. If you stop, if everybody decides one day a week we don't go to work, you've killed the economy. The West gets mad because money isn't flowing. Ruto gets mad because he's looking like he can't handle a country, and you guys get what you want. Kill the economy. The thing is, no one ever thinks this anywhere in the world. They think, actually, I got to work, I have to make money, sijui nini. Ah, you're poor regardless. Kill the economy.
Kwani economy ni ya Ruto? Economy si ni yetu. Tukikill tutaenda wapi?
Jimmy, hata Wakenya hawana pesa kwa bank.
But
Hebu acha tu let's go to Jimmy.
what
Wakenya hawana pesa kwa bank na ni sasa labda tu tuende strike ya kufunga biashara.
Exactly, yes. Because that is the only power you have.
Maybe that is the economy, yes.
Like,
Maybe we try that economy sabotage.
Yeah, that is the only power you have.
Siku mbili tatu.
Because the rich, money cannot be created or destroyed. It can only be transferred from pocket to pocket. If you decide not to work, how do they transfer that money from pocket to pocket in tax? If you decide not to work, how do they trade? If you have the power because you work. Everybody in every country in the world has the power because they work. I do not know why we do not see this, why we cannot make it make sense, but that is our power, their pocket. Use it. You cannot play on his field. You will lose.
Coach, hapo uko hapa? Hapo ndamu.
Dawak.
Yes, Nico, I don't know. Tumemaliza. Thank you for tumemaliza. Ama let's not cut anyone off.
Yes.
Very nice. Thank you everyone for your views.
Hapo.
Leo hiyo injection imekuwa moto wa. Thank you so much. We'll be here in the morning and the evening to inject civic education from real people on the ground, from people doing all these other things from diaspora. So asanteni sana.
Jimmy, thank you hapo. Jimmy, mimi nataka kufunga. Hebu sema maneno yako ya mwisho.
Nataka ulale bwana. Hata I don't know how you do this. We really appreciate the platform and what you are doing. Actually, not only for Morara but for our country. Mimi actually siwezi sema maneno Al-Bashir alisema Bashir, but I associate myself.
Maybe mtu apatikane, maneno ifanyike vile amesema, sijui amesema nini kutoka huko mahali hakuzaliwa. It's what I really actually we don't have time. Ngoja, we don't have time to, ya 2027. We really, kuna huyu jamaa wangu mzuri hapa amesema anajiita I'm just a guy, but nimesikia kama ni sauti ya mrembo. But you see, we don't have time for 2027. Hakuna hiyo time, by the way. This guy has just lost it. He's like, he's desperate. Ameleta Raila, and even when akona Raila, he's not even trusting Raila. So he's like, you know what, Raila, bring your person, let me do this. That's why unasikia wanataka kutoa Wetangula. They want to change everything because you know what? His aim ni kutoka. He knows he has no election to win. So the best thing is to maximize what he can for the shortest time that he can. So that's why I'm telling my people here, as much as we are talking now, let's get to the action. Action, some of us in the diaspora, we may not be there to walk to the streets, but we can be there to support you with water, to support you with little things that can be able to help you guys be able to raise your voice. Hiyo ndio nasema tu peke yake. Nawak, I appreciate your time. Please get some rest. Let's meet here in the morning in a few hours. Itakuwa almost 3 a.m. my time, but I'll be there. I appreciate and thank you. Hapo, thank you, sir. Nice to see you.
Good.
Asante sana.
Perfect. Good guys. Imagine hivyo ndo
Asante Dawa, good night, good night, lala bro.
Yes, guys.
Patane asubuhi majaliwa inshallah.
Probably from tomorrow, me and my team, kuna kitu tumekuwa tukiprepare. Tunataka kukuwa na polls zetu kama yenye mmekuwa mkiona infotrack yao. So we want to have an independent one. So that is what hata unasikia nimenyamaza hapa, mimi na watu wengine wawili tumekuwa tukifanyia kazi. But meanwhile guys, me and Apo and Amod tumepiga more than 6 hours kukua hapa. Guys, sisi we are dedicated bana ku